Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Abdalla Shaibu Kaimu amegoma kufungua mradi wa zahanati ya Shinamwenda iliyopo kata ya Nyanguku, halmashauri ya mji wa Geita, baada ya kukagua na kukuta ina dosari kadhaa ambazo zimesababisha asifungue mradi huo. Shaibu amekataa kuzindua mradi huo baada ya kufika kwenye mradi wa kwanza kwenye halmashauri hiyo na kukuta mapungufu kwenye mifumo ya maji, sakafu, miundombinu ya vyoo, ngazi, chemba, uwekaji wa vioo kwenye madirisha pamoja na kutokukidhi ubora wa viwango vya upakaji wa rangi.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunayo kila sababu kumpongeza kwa dhati kabisa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inaongozwa na Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya, ikiwa ni pamoja na miradi mizuri mikubwa ya kimkakati yenye tija na lengo la kuhakikisha inalenga kuwasaidia Watanzania. Ndugu zangu wapendwa, makofi mingi sana kwa Mheshimiwa Rais. Lakini kipekee kabisa nishukuru ndugu viongozi mbalimbali kwa namna pekee ambavyo mnafanya kazi kubwa na kazi nzuri ya kuweza kumsaidia Mheshimiwa Rais ili fedha nyingi ambayo analeta iende kuleta tija na afya kwa maslahi mapana ya Watanzania. Ndugu zangu wapendwa, baada ya kusema hayo kwa muhtasari, toshe kusema mbio za Mwenge Uhuru kwa mwaka 2023 baada ya ukaguzi wa kina ambao kimsingi tumefanya, kwanza kwa upande wa nyaraka, kwa sehemu kubwa ya nyaraka tumejiridhisha, pamoja na utaratibu na mpangilio zinahitaji zipangwe vizuri zaidi na upatikane smart kwenye upande wa mpangilio wa nyaraka. Lakini pia kiko kiasi cha fedha shilingi 800,000 ni pesa inahusiana na kodi ya zuio. Mwenge wa Uhuru umeelekeza fedha hii ilipwe baada ya siku mbili, na baada ya kulipwa tutumiwe risiti za malipo ili kujiridhisha kwamba fedha hiyo imelipwa na kwa wakati. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na ndugu viongozi na ndugu wananchi wapendwa, sambamba na ukaguzi wa nyaraka, Mwenge wa Uhuru pia umetembelea, umekagua ubora na viwango vilivyozingatiwa katika mradi wetu husika wa zahanati. Kwa upande wa mradi, pamoja na kazi kubwa na kazi nzuri ambayo imefanyika, Mwenge wa Uhuru umebaini yafuatayo. Mwenge wa Uhuru umebaini kutokukamilika na kutokutimiza kwa ubora kwenye maeneo ambayo nitayataja. Kwanza kupitia mifumo ya maji, lakini pia kwenye uwekaji wa tiles, lakini pia kwenye miundombinu ya vyoo, lakini pia katika ngazi, lakini pia katika chemba, uwekaji wa vyoo kwenye vent, kwenye nyumba ya mtumishi, mifumo ya maji pia haijakamilika, lakini pia kutokukidhi ubora na viwango kwenye zoezi zima la upakaji wa rangi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa, kwa mapenzi mapana, Mwenge wa Uhuru unaelekeza tuhakikishe tunaenda kukamilisha mradi kwa kiwango kilichofikiwa ili kuhakikisha mradi wetu unaendelea kutoa huduma kwa wananchi. Lakini kwa upande wa ukaguzi ambao kimsingi Mwenge wa Uhuru umefanya, kutokana na dosari na changamoto ambazo nimezitaja, kwa dhati kabisa Mwenge wa Uhuru hatujaridhika na mradi na sasa hatupo tayari kwa ajili ya ufunguzi wa mradi wetu, bali Mwenge wa Uhuru unatoa maelekezo mfanye marekebisho mpaka mradi ukamilike kwa viwango na ubora wakati huduma zikiendelea. Na baada ya kukamilisha iko ambapo tumeelekeza, basi tutafanya utaratibu mwingine wa ufunguzi.
Utekelezaji wa mradi huu ulitokana na mahitaji ya wananchi. Mbili, utekelezaji wa mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, mradi huu ulianza kutekelezwa mwaka 2019 kwa nguvu za wananchi kwa gharama ya shilingi milioni 640,000. Wadau au wahisani, yani mfuko wa jimbo, milioni 3,820,000. Hata hivyo, halmashauri kupitia mapato ya ndani ilileta jumla ya shilingi milioni 175 kuanzia mwaka 2020-21 hadi mwaka 2022-23 kwa kadiri ya makusanyo. Mradi huu ulitekelezwa kwa mfumo wa force account na mradi umekamilika. Tatu, gharama za mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, mradi huu umegharimu kiasi cha shilingi milioni 184,860,000.